There is something that President Ruto has taught us in his politics. And I want to talk to my fellow leaders, my fellow leaders, politicians. Wakati unaeneza siasa ya chuki, nataka ukome na uulize siasa ya President Ruto inaendeleaje. Sababu sisi hatukuamini itafika mahali President Ruto atatualika kwa siri serikali na afanye vile amefanya. Nataka pia niambie nyinyi kwamba mimi sasa hivi naangalia bajeti yote ya serikali. Nataka niwaambie hakuna sehemu ya nchi imebaguliwa kwa mambo ya maendeleo. Hata wale wanatukana president wanapata maendeleo. The president is not leaving any section of this country behind. Development yote inapangwa kila mahali. Hata sisi wakati hatukuwa tumeingia kwa serikali, President Ruto alikuwa amefika, ametufanyia market, ametufanyia barabara, ameweka pesa kwa affordable housing huko Siaya, hatukuwa tunaunga yeye mkono. Yeye ni president anajali maslahi ya Wakenya and he means it. He does not just talk about it. Sasa nataka niambie wanasiasa, wakati unaendeza siasa ya chuki, think about the president. Just learn something from him. Sisi kama young politicians, we are learning so many things from the president because of the way he's doing his politics, the way he's running the country. He means it when he says that he wants a united country, and he means it. Kwa hivyo mimi nataka niseme, let us support the president because of what he means for the country.